Msichana, ndoa sio ya kila mtu. Yes, yaani kitu kinaitwa ndoa au marriage sio cha kila mtu. Na unapoona kwako ndoa inachelewa, ebu focus kwenye vitu ambavyo vitakusaidia, vitakujenga wewe. Pambana na biashara yako, pambana na kazi yako, yaani pambana kutengeneza, kujifunza new skills. Yaani wakati unaona ndoa inachelewa kwako, acha kuanza kufukuzia wanaume kuwa yule msichana wa kujiambia mi nataka yote tu mradi anapumua. Yaani unakaa pale unasema sasa mimi niko tu tayari kuwa na mwanaume yoyote mradi anapumua, kwa sababu siku zinaenda, kila siku na mahusiano mabaya, kwa hiyo niko tayari kupata mwanaume yoyote, kikubwa tu awe anapumua tu. Msichana, you are just wasting your time. Ndoa sio ya kila mtu, lakini maisha mazuri anatakiwa kuwa nayo kila mtu. Narudia tena, marriage is not for everybody, lakini maisha mazuri ni haki ya kila mtu, na maisha mazuri kila mtu anatakiwa kuwa nayo ili kuenjoy haya maisha. Kwa hiyo kama mtoto wa kike, jitahidi sana. Unapoona ndoa inachelewa, jiambie kabisa inachelewa for a reason. Pambania kutengeneza uhuru wako wa kiuchumi. Sijui unanielewa? Wasichana wengi wamekuwa wanapoteza muda hapa katikati. Mtu anakwambia ni mimi, ngoja tu nikae, mwanaume wote atakaye kuja, yani mpaka anasimamisha shughuli zake. Unasimamisha biashara zako, unakuwa mvivu kazini, yani uko pale kwa sababu hujaolewa, kwa sababu unapata pressure ya marriage. Msichana, pambania uhuru wako wa kiuchumi. Ndoa sio kwa ajili ya kila mtu,